Lakini siku hizi pia unaweza ukatuuliza sisi wazazi ni mara ngapi tunakaa na watoto kwa maana ya kuwapa kile kikao cha familia kama baba na mama, mnawaambia watoto wenu kwamba labda kwa mwaka mmoja ni mara ngapi umefanya kikao na watoto wako au na familia yako. Maana yake malezi, maadili yale yameanza kuteremka kwenye, yanaanzia sisi wazazi. Kwa na nyinyi kesho ni wazazi wahitimu. Ni muhimu sana kutunza mila na maadili yetu. Lakini matatizo hayaanzii shule za msingi na sekondari. Matatizo yanaanzia nyumbani kwetu kwa wazazi wenyewe. Maana ili mtoto aende shule ya msingi au sekondari, maana yake anatokea nyumbani. Kwa hiyo tatizo ni sisi wazazi, hatuzungumzi. Ni lazima tuzungumze watoto wa kike, tuzungumze na watoto wa kiume.
Jamii imeaswa kuzingatia maadili mema ya Kitanzania. Hayo yamesemwa na Dr. Nyanja ambaye ni mkurugenzi wa Manispaa ya Tabora aliyekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 27 ya Chuo cha Ualimu Tabora yaliyofanyika tarehe 27 mwezi wa 4 2023 katika viwanja vya chuo hicho. Miongoni mwa wahitimu waliotunukiwa vyeti ni pamoja na wahitimu 20 wa stashahada maalumu ya ualimu, 57 wa elimu ya sekondari masomo ya science na 168 wa astashahada elimu msingi. Akizungumza katika mahafali hayo, Dr. Nyanja amesema.
Sasa maadili haya yamepotea, nilivyoona kile kikundi kwamba leo hatumkuti Mtanzania yeyote wakati wa mavuno yakimalizika, then kama kijiji au kama jamii tunakutanika pale kueleza, kurithisha utamaduni wa kimila au wa kijamii kwa maana ya watoto wetu. Ni issue ambayo tusipozungumza na watoto wetu na kujua changamoto zao, then ni shida sana kwenye maadili ya nchi hii. Na nyinyi mnaenda kama wahitimu, kesho mtaajiriwa. Ongea na wale watoto wa darasa la kwanza mpaka la saba, wa form 1 mpaka form 4. Na kuna siku sasa sidhani kama nilizungumza hapa kukiwa na mafunzo ya walimu pale kwenye ule ukumbi. Nikawaambia walimu wangu, nadhani na alikuwepo na mwenyekiti wa walimu pale. Nikawaambia mkienda kufundisha biology mnafundisha tu meiosis, mitosis, fertilization, ambavyo kwenye maisha ya kawaida ya mtoto wa kike na wa kiume does not apply. Sasa vile vitu ambavyo ni vya msingi tunavifanyia kazi kwenye maisha hatuvifundishi kama practical life ya maisha yetu. Maanake tukianzia kufundishana hapo, then tunaweza tukatengeneza maadili yaliyo mema zaidi. Kwa hiyo niombe na nyinyi mnaenda huko, mwalimu wa darasa la saba, fanya assessment ya watoto wako wote unaowafundisha. Je, wamevunja ungo? Na kama wamevunja ungo, sawa, yako yale ambayo utaongea na wale ambao hawajavunja ungo, na yale ambayo utaongea na wale waliovunja ungo, ili ukiongea waweze kukuelewa. Tukiongea kwa namna hiyo, lakini hata wakufunzi hapa tumesema hapa tuna watoto wa miaka 16. Bado mna wakati mzuri sana wa kuwaeleza wanachuo hawa au wahitimu na wanafunzi wanachuo walioko hapa, yani black and white kwenye afya ya uzazi. Tukiwatengeneza hivi na wao wakitoka wanaweza wakawaambia wakawa na confidence ya kwenda kuwafundisha watoto wetu wa miaka 2 mpaka miaka 12.
Naye mkuu wa chuo hicho cha ualimu Tabora, Bi Balbina Joseph, katika hotuba yake kwa mgeni rasmi hakuacha nyuma kugusia suala la utovu wa nidhamu na uvunjifu wa maadili kwa wanafunzi.
Kushuka kwa kiwango cha maadili kwa baadhi ya wanachuo tunaowapokea kusoma mafunzo ya ualimu chuoni. Saba, kushuka kiwango cha ufaulu katika shughuli za kitaaluma. Na nane, kwa kuwa chuo kinapanda miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, wingi wa miti wakati mwingine husababisha giza hasa katika njia za chuo na kuzunguka majengo ya chuo hasa nyakati za usiku. Hali hii inatishia usalama wa wanachuo na wakazi wa eneo la chuo. Ni rasmi kuhusu kushuka kwa maadili, chuo kinafanya jitihada za kusisitiza kufuata maadili ya Kitanzania kwa kutoa mafunzo maalum ya maadili kupitia vikao na kualika taasisi zingine za nje zinazosimamia maadili. Katika kukabiliana na kushuka maendeleo ya kitaaluma, chuo kinasisitiza nidhamu kwa wanachuo, kuajiri wakufunzi wa muda hasa katika masomo yenye upungufu mkubwa Na kusimamia kikamilifu ufundishaji na upimaji wa maendeleo ya wanachuo darasani. Aidha, chuo kinakushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kuruhusu kushirikiana na shule zako za sekondari za manispaa kufanya mtihani unaosimamiwa na ofisi yako, hasa kwa kidato cha sita. Jitihada hizo zimesaidia kuimarisha hali ya kitaaluma chuoni na kubadilisha uzoefu.
Mtaala wa gredi A kutoendana na mabadiliko ya mtaala shule za msingi katika vyuo vya ualimu. Tunatumia mtaala wa mwaka 2009 wakati shule za msingi wanatumia mtaala wa mwaka 2014.
Akijibu changamoto zilizotajwa na mkuu pamoja na risala ya wahitimu, Dr. Nyanja ametoa ahadi ya kuzitatua.
Lakini huduma za afya najua mnaye mtumishi mmoja kama changamoto. Tutaongea na mkuu wa chuo katika watumishi ambao Mheshimiwa Rais ametupatia kama manispaa, tutaona kama kuna hitaji mkubwa then tuweze kupata waweze kupata at least mtu wa kubadilishana naye. Changamoto zimesemwa nyingi, naomba ni declare kwamba nimezipokea na zile ambazo ziko ndani ya uwezo wangu nitazifanyia kazi, zile ambazo ziko nje ya uwezo wangu nitazichukua kama ulivyoniomba. Na mimi nikuhakikishie tu kwamba Mungu akipenda, nadhani Mungu atapenda haya maombi ambayo umepeleka Wizara ya Elimu kwa maana ya ukarabati wa majengo chakavu, naamini tutaenda vizuri. Mungu akipenda, mwaka wa 23 na 24 tutayaangalia namna ya kufanya uweze at least kupata fedha. Hili lingine la mtaala, hili ni la Wizara ya Elimu, nimesema nitalichukua kwa ajili ya kwenda mwenyewe Wizara ya Elimu, na pale panapobidi nitakuchukua wewe, tutaenda wote Wizara ya Elimu ili kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu vichache vichache tunaweza tukavifanyia kazi.
Kutoka Chuo cha Ualimu Tabora ni Akram Tesua.